Wanateseka. Otuhonge buli haya mwe. Omulungu walusia aba vituko. Leo zamu yao jamani, wanateseka, wanajiuliza majibu hawana. Hey, tuende wapi? Tumwache huyu Mungu.
Nasema na wewe unichukue, wewe unakataa kunichukua. Ah, nilikuwa nimeitwa.
Ay, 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 ay. Haleluya! Watapata tabu sana, maana Mungu harusi ametamalaki. Mungu harusi anasema msiwazewaze juu ya maisha yenu, maana mimi ni mzazi wa pekee. Leo wanateseka na kijana makete anasema mimi maso nimemuleta, wataisoma namba, tutawafuata mwezi wa 9 wayaone mafilimasoni, ndio sisi hapa. Ah, inatosha, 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 inatosha. Ah, kuna jambo Mungu anaweza kufanya maishani mwako, watu wakateseka, watu wakahangaika, watu wakateseka sana. Ah, hakika Mungu arusia ni kituko, kila akiingia mahali anachimbua chimbua. Haleluya! Hey! Mungu arusia, mwacheni aitwe Mungu, lazima atikise popote atakapoingia. Haleluya! Ah, na huyu Freemason haendi kazini, anakaa tu ndani. Mbegu ya Tunduma ndio. Jamani, Mungu tuliye naye anaheshimiwa. Unakuweje mchungaji shambani, askofu porini kukata miti? Saa ngapi utapika chakula cha neno la Mungu cha wale watu? Mungu asifiwe. Mungu anahitaji mtumishi atulie, atafute neno atakalowalisha wale watu. Wachawi wakija wanarudi nyuma. Tunaona kwa Mungu arusia tunalishwa neno, wachawi wakija wanapiga saluti, tunalala hata hatuombi, maana Mungu arusia ni mvunja sheria. Sheria tulizotoka nazo kwenye dini za kuombaomba usiku, akasema hapana, mimi ni Mungu mwingine. Mtakuwa mnalala bila kuomba na wachawi wanapigwa. Mtakuwa mnaenda safari, mnaomba kibali cha neno langu, hamtaandikiwa karatasi tena. Haleluya! Hivi ukiandikiwa karatasi la kibali, ajali ikifika linaongea, lakini tunatembea kwa kibali cha neno Bwana.